Sisi ambao ni watu wa Mount Kenya, I think it is high time sasa tutagawa hii Mount Kenya ikuwe Mount Kenya West na Mount Kenya East. Hii siasa ya kila siku Mount Kenya, mlima ikaenda, mlima ikarudi. Mount Kenya East, mahali nimesimama kwa sasa, tuko na viongozi wetu, tuko na kiongozi anaitwa Justin Muturi Bidan, tuko na kiongozi mwingine anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Hao ndio viongozi wetu wa Mount Kenya East ambao wanatuheshimu, ambao wanaheshimu, ambao wamechaguliwa na wananchi. Kila siku tunaona kuna viongozi wengine ambao wametoka huko Mount Kenya West wanatishia viongozi ambao wamechaguliwa, mara hii mara ile ingine. They have their own personal grievances which are not grievances of the people of this region. Na wale ambao tunajua they don't mix their personal issues, they don't mix their personal ambitions with the realities on the ground, with the needs and aspiration of the people. Hapa katika hii Mount Kenya East tunajua Professor Kithure Kindiki na tunajua Justin Muturi Bidan. Hao ndio tutaambatana na wao, hao ndio tutaambatana na wao tukae sawasawa katika hii serikali ya William Ruto, na pia tutakuwa ndani katika serikali ya William Ruto 2027 2032. Yule ambaye yeyote angetaka kutoka kwa serikali ya William Ruto atoke sahi, na tutaachwa na Kindiki akiwa kwa serikali, tutaachwa na Muturi akiwa kwa serikali. Wale wako na mashida yao, personal issues katika Mount Kenya West, nyinyi na viongozi wao wako huko, mpigana hiyo maneno. Hapa kwetu, hapa Tharaka, hatuna kahawa, hatuna majani, hatuna maziwa. We have very different problems ambazo ziko huko Kiambu, ambazo ziko huko Nyeri, ambazo ziko huko Murang'a, ambazo ziko huko Nakuru na Laikipia. Our problems are different, na tunataka kuambia tukiwa hapa, mashida yetu ya hii eneo ya mlima Kenya ya pande hii ya magharibi, mashariki, ya pande hii mashariki, tutashikana na kiongozi wetu Kithure Kindiki, tutashikana na kiongozi wetu Justin Muturi Bidan. Hao ndio watatuongoza kuelekea kutengeneza serikali hiyo ingine inayokuja.